Yaani ile siku una bahati Mavokali sio Kalapina, ungechezea Makonzo unaharibu ngoma yake.
Nampigia remix mwenyewe yuko hapa hapa, hatujakubaliana na nini. Oya, time ya kikao cha kamati kuu The Industry. Unafahamu fika kwamba kila Jumatatu mpaka Ijumaa sisi tunakuwepo hapa, na ikifika time hii hapa ni time ya kikao cha kamati kuu, na kwenye kikao cha kamati kuu kwa toa tu hofu, huwa sio interview, huwa tunakaa kwa ajili ya kupiga story, kujenga vitu vya msingi vinavyohusiana pia na game, au sio?
Ndivyo.
Kupitia YouTube Live unatucheck kama Mjini FM, same pia kwa wewe ambaye unatusikilizia time hii hapa kupitia www.mjinifm.co.tz, pamoja na wale wote ambao wanatucheki ama kutufuatilia kupitia Instagram page ya Mjini FM, Soggy Doggy, Da Boy, Suzette Mackenzie, na sasa hivi tuko na Mavokali.
Bwana ni mzuka sana.
Yeah.
Tunapenda sana wewe unatusikiliza, lakini Mavokali kwanza hongera kwa sababu ungeniuliza mwaka mmoja na nusu nyuma Mavokali ni nani, mijibu ningekosa.
Yeah. Yeah.
Lakini vup umekuja afu,
Mpo mwaka mmoja miaka miwili.
yani mimi ungeniuliza mwaka mmoja na nusu nyuma nimesema nisingekuwa najibu.
Okay. Okay.
Ningeona labda ni kijana mdogo anayejaribu kupambana.
Anayechipukia.
Lakini nitakuwa nakosea nikisema Mavokali namweka kwenye A-list sasa hivi? Nakuuliza Suzette.
Hey, Soji. Alafu
Haya basi. Mavokali, nitakosea nikisema wewe upo kwenye A-list au wewe unajiona uko wapi kwenye game sasa hivi?
Obvious uko sahihi unachokisema, uko sahihi kabisa. Uko sahihi, najiona katika nafasi kubwa ambayo imeweza kufanya ngoma, imeweza kuvuka boda, tumeweza kuona imeweza kufika pande nyingi sana kwenye sehemu tofauti za hizi, kwenye sehemu tofauti ya dunia tunaona kabisa imeweza kupenetrate. Kwa hiyo mimi najiona nafasi nzuri, naweza kuniweka A-list. Sawa, it's okay kwangu mimi, yeah.
Sawa.
Ne. Oh.
Asiyetake kujifanya sasa anataka kujibu. Nilimpa yeye nafasi na akaikataa, si ndio?
Akashinda.
hapana, mpo tuko pamoja.
Tuko vizuri eh?
Yeah.
Sasa baada wewe kuwa umesha kwenda juu, tunajua lebo zetu wa Bongo ni chache sana ambazo huwa zinaanza kumwangalia msanii kuanzia chini.
Chini. Yeah.
Wengi huwa wanamwangalia msanii ambapo tayari yani kesha fanya balaa, kila mtu sasa ndio anamuhitaji pale.
Boom.
Na pale ndio wengi huwa wanakutana na hizi lebo na kusaini mikataba, ambao wengi pia wakiingia humo ndani unawasikilizia miaka miwili, mitatu, minne, mitano, wanaondoka na makashifa mengi. Mimi nilikuwa najiuliza tu ni nini tunapaswa kukiangalia wakati wa kuamua lebo ya kwenda. Yaani kwa mfano sasa hivi Mavokali umeshakuwa hapo juu pap. Ikitokea Sogi labda na lebo yangu, alafu nikawa nakutaka, Suzette naye ana lebo yake anakutaka, Daboy ana lebo yake akukutaka, wewe ni vitu gani kama msanii utaviangalia vya kwanza vya kukupeleka kwenye hizo lebo?
Vya kujoin.
Ni kitu gani unaangalia? Maana pia tulisikia hapa, oh, WCB mara
Hapa naweza nikasema kitu cha kwanza ufanyaji wao wa kazi, kwa sababu msanii kuingia kwenye record label yoyote ni kuhakikisha record label hiyo inafanya vizuri ya, na pia ina maono ya mbali. So naweza nikasema hicho ni kitu cha kwanza kabisa, ufanyaji kazi. Cha pili pia naweza nikasema record label ambayo inajiweza. Yes, ipo vizuri kwa sababu tunaona muziki sasa hivi mpaka uinvest, unajua inawezekana sawa Daboy akawa ananitaka maybe ana manage, lakini sasa mzigo maybe hamna.
Alafu 3,000.
Unaona? Kwa hiyo kwa sababu unaona kabisa yani hapo tena tutakuwa tunachelewa kwa sababu game sasa hivi imebadilika. Imekuwa sasa hivi lazima uinvest uweze kupata zaidi.
Okay.
So tunaashumu kwamba mpaka sasa hivi record label zilizoko zote Tanzania hakuna hata moja ambayo imeshamvutia ama kuvutiwa naye. Yaani yeye bado hajaona kama kuna yoyote ambayo anaweza akaenda afu akawa comfortable nayo, au wenyewe pia na wenyewe.
Sema mpwa. Unajua bado hatujapata jibu. Diamond wakati anatangaza kumsaini msanii mpya kwenye record label ya WCB Wasafi. The same date na siku ambayo Mavokali pia alifuta kila kitu kwenye Instagram.
Kama ambavyo imewahi kutokea kwa wasanii wengine wanaoingia WCB.
Wengine Hatujapata jibu hapa. Yaani kwamba msanii hatujamjua na huku pia Mavokali hatujajua kwa nini ulifanya kitu kile.
Cha kufuta zile.
Yaani kwa nini incident ilikuwa ni ya siku moja?
Cha kwanza nakumbuka nilikuwa nimekaa na timu yangu, management yangu nimekaa nayo.
Kwenye deal tayari tulikuwa tumesign. Baada ya kusign, so mili ni lazima kufanya vile. Lakini mimi huku nilikuwa sijui kitu gani ambacho kinachoendelea. Kufanya vile tulikuwa tumesign deal na ilikuwa nje ya nchi, sio nyumbani hapa. So baada ya kusign ile deal kufanya vile, nikaona watu wana connect dots, lakini Mavokali sijawa signed under management yoyote.
Okay.
Yes.
Unge wish au wish yako wewe ni ipi kwenye upande wa kuwa signed kwenye record label za Tanzania?
Wish yangu mimi, wish yangu hata kuwa katika record label sio mbaya. Unajua sio mbaya, lakini naweza nikasema hapa kuna makubaliano, kwa sababu record label inapotaka msanii kuna vitu ambavyo unahitaji bana, lazima unaangalia, record label sawa itanifikisha, lakini kama mimi msanii kuna moja mbili tatu. Na hisi watu wengi wanashindwanaga kwenye mikataba, maelewano, makubaliano. So vitu vyote vikikaa chini, maybe kwenye mikakati mizuri, watu wakafikiana pande mbili tofauti, basi record label yote inaweza nikaingia.
Mpwa, unamsikia Mavokali the way ambavyo anaongea?
Yeah.
Yaani unamsikii Nasibu?
Yaani namuona, namsikia kabisa.
Alafu kuna kipindi Mavokali kuna ngoma yake moja hivi.
Eh.
Sawa, wakati natoka ilikuwa inatembea na clip ya Diamond nyuma. And Diamond ndo anaimba, ndo kama ndo yani ndo kama ndo mchongo wa Diamond, umeelewa?
Eh.
Na ile ngoma mimi mwenyewe ndo ilibidi nianze kupambana kumtafuta Mavokali kwamba huyu ndo msanii, huyu ndo au ni Diamond huyu, umeelewa? Hii ngoma mbona kama ya Diamond? Mbona yani maswali mengi. Yeye mwenyewe ndo alikuja kuniambia bwana Daboy, huyo ni mimi. Hey, oe nikapagawa sana. Kuna namna inakatisha wewe kuwa signed WCB kwa sababu maybe unafanana kila kitu na Diamond, like sauti. Hiyo ni kikwazo hicho.
Cha kwanza mimi kusema kweli mimi sijawahi,
Unasikia anavyoongea lakini Suzette.
Ala, mimi na observe.
naweza nikasema hatujafanana. Tupo tofauti, kila mtu ana kitu chake, lakini ni kuwepo, naweza nikasema sijawahi kufikiria maybe kuwa signed under label ya WCB.
Kabisa.
Sijawahi, kwa sababu tayari watu, unajua mashabiki wenyewe mtu anaweza anakufananisha sana mtu fulani, lakini sasa mimi ngine anaweza akaenda, lakini sasa mimi katika moyo wangu sijawahi kufikiria kusign pale.
Ni ndoto ujue pale, ujue hata Sogi mwenyewe unaambiwa
Ni ndoto kusema kweli, lakini
Ah, faster.
ujue. Anaingia na viatu.
Nasibu, mkataba si hapa. Ah, huo hata mwakani utanipa.
Hata sign lava lava.
Atasaini Suzette kwa niaba yangu. Labda nikuulize tu hapa. Tunaona mtu kama Harmonize aliingia WCB akawa signed pale. Alivyotoka malalamiko alikuwa ni mengi sana.
yes.
Wamenifanyia hivi, wamenifanyia hivi, wamenifanyia hivi, wamenilipisha hela hii na nini nini nini.
Yeah.
Akaanzisha lebo yake, akasaini wasanii wengine. Wale wasanii Kili, Angela walivyotoka na wenyewe Kasolo Country Boy tu ndiye hajalalamika.
Yeah.
Lakini hao wenyewe wakalalamika kama yeye alivyolalamika alipotoka WCB.
Alipotoka. Yeah.
Hii unadhani ndio inakuogopesha hata wewe labda kuwa kusaini kwenye hizi lebo?
Record label.
Wewe nakwambia mwenzako akinyolewa za kwako, mwenzako akitia maji sijui za kwako,
Akinyolewa
Akinyolewa wewe.
akinyolewa tia maji, unajifunza.
unatia maji.
Lakini sio sababu hiyo. Sababu kuwa katika record label fulani, naweza nikasema maybe kwangu mimi naona sio mbaya, lakini kwangu sio, haijakaa poa, kwa sababu kwa namna nyingine kwa wao kutoka maybe inawezekana kuna malumbano katika makubaliano yenyewe, kama nilivyosema management na msanii, maybe kuna makubaliano ambayo wamewekeana. Sasa makubaliano yale maybe sasa mtu mwingine ukija mbele ya safari ukiona na kushinda tena ukianza kutoka, kwa ni makubaliano. Kwangu mimi kuwa katika record label na kutoka akinifanya maybe nisipende kuwa katika record label. Record label yote kitakao ni sign nikiwepo ndani, nahisi tutaenda vizuri kwa sababu makubaliano tayari kwangu mimi kuna makubaliano ambayo ninahitaji. Kwa hiyo nahisi nikiingia katika record label hiyo, basi nahisi ya makubaliano tushakubaliana na no kutoka. Mbona wasanii wengine wapo kwenye record label na hajatoka mpaka leo?
Tuweke nikuweke record labels kubwa Tanzania and then pick one. WCB, Wasafi, ipi ambao wewe moyo wako ambao unasema like ningepata opportunity kukaa na hawa watu basi ningekubali kuingia kwenye record label.
Unaweza kufanya nayo kazi. Unajua maswali yetu yako hivyo kwa sababu Mavokali sisi tunatamani tuone unaenda mbele. Yaani mapopo lishatembea, yani sasa inabidi sasa
Bado mtamuona naenda mbali.
tuondoke, lakini tunaona kama unahitaji usimamizi ambao utakuwa sasa ni proper. Kwamba bana hapa huyu anatokea kwenye record label hii hapa, anaenda hivi anaenda hivi, tuondoke. That's why Suzette ana deal nayo hivyo.
Kwa hiyo chagua Kings Music, Konde Gang au WCB Wasafi.
Na ni lazima kuchagua hapo yani.
Yeah, choose one.
Pick one.
Oh. Hapo mimi nitakuwa Kings hapo.
Kings.
Kwa hiyo ni kama anaondoa lawama hivi.
Why? Sio kuondoa lawama.
Hamna, sio kuondoa lawama.
Mwache kijana ajibu. Kwa nini?
Awe huru.
Kwa nini Kings Music na sio Konde Gang wala WCB Wasafi?
Maybe unajua kila msanii anakuwa na mziki wake ambao anaofanya. Naweza nikasema Kings labda mimi mziki wangu pale hakuna. Kwa nikipata nafasi pale nahisi nitafanya vizuri. Yeah.
WCB ni nani ambaye anafanya mziki kama wako? Sababu umesema Kings pale mziki wako haupo. Sasa WCB ni nani ambaye anafanya mziki kama wako?
Sasa huko ndo hatupo tena, sasa tupo Kings hapo mziki wangu unafanya. Sio unajua.
Tunaendana na kile ambacho umekiongea.
Yes.
Yaani umesema Kings pale unavyoona mziki ambao unaofanya wewe hamna. Kwa ukienda wewe utajaza ile nafasi. Huko kwenye hizi lebo zingine Konde Gang na Wasafi, unadhani ni nani ambaye anafanya mziki sawa na wako?
Ni wote.
Wote.
Yes.
Unafanya sawa na wao.
Fanya sana na mimi yes I mean.
Wanafanya sawa na wewe. Okay? Umeongelea kuhusu umesign deal na ilikuwa la nje, right? Hilo deal linahusiana vipi na wewe kufuta picha zako kwenye Instagram na kuendana na tukio la WCB wao kusaini msanii mpya? Na Diamond zaidi ya mara moja I think ameshakutaja na ku appreciate kile ambacho nafanya, sio tu kwenye interviews lakini pia kwenye post zake mbalimbali on Instagram.
Yeah.
Hilo deal ambao umesign nje linahusiana vipi na wewe kufuta picha na iendane sawa na issue ya WCB?
Cha kwanza kufuta picha, mimi unajua ni maamuzi yangu kufuta picha pale kwenye ukurasa wangu kwa sababu nilitaka, unajua nilisafisha kwa sababu tangu nimeanza mimi harakati zangu sikuwahi kunufaika na muziki. So kupata ile deal mimi kama mimi nikasema na timu yangu tufanye kitu fulani kuanza ukurasa mpya kwamba tumeanza upya, na umeona vitu vingine havijarudishwa kwamba tumeanzia pale tulipokuwa tunaondoka airport, kwa nikafuta kila kitu.
Yeah.
So nikaanza hivyo, lakini watu wenyewe ndio waliconnect zile dot. Yeah, lakini na deal ilo sign ilikuwa ni deal ya
Yeah, maana hiyo
ilikuwa special
Sema.
ndio ilikuwa swali langu linalofuata, ni deal gani?
sana. Hii deal ilikuwa ni ya music, lakini bado sasa haijawa official kwa sababu itakuwa official kitu ambacho nitakuja kuiweka wazi kwa sababu nisha sign tayari. So itakapokuwa watu mtakaojua mapartner wangu ambao niko nao, so
Yeah.
Okay,
nitaweka wazi
Okay, ni partners.
ni kwenye usambazaji wa mziki wako, record label, management, sababu hivyo ni vitu vitatu tofauti.
Yeah.
hapo. Naweza nikasema tuiweke tu ndani ya bracket kwa sababu bado haijawa official. So itakapokuwa official mimi kuisema nitaisema, sababu mashabiki zangu nimesign, lakini sasa si bado ule muda kuitangaza, unajua
Bado haijawa official na umesign. Yani hatujataka kujua ni kina nani. Nataka kusema wana deal na usambazaji, wana deal na ni record label au ni management. Sababu unaweza ukawa kwenye record label lakini management yako ikawa ni tofauti.
Yeah.
Unaelewa? Na ukawa kwenye record label lakini usambazaji wako wa wimbo ukawa ni tofauti.
Ukawa ni tofauti.
Maana nauliza record hiyo deal inahusiana na usambazaji wa nyimbo zako au ni record label uko chini yao au management ambayo inakumanage wewe.
Au management.
inahusiana na kila kitu, yani watu wamesimama kwenye kila kitu hapo.
Kwa huko umesainiwa chini ya record label ya nje.
Sasa ukisema hivyo
Anyway, mimi nataka kujua kipengele gani kilikuwa kigumu wakati una sign.
kipengele cha kwa kigumu, kuna makubaliano fulani hivi yalikuwa simple, lakini kwangu yalikuwa ni magumu kidogo.
Ilikuwa yapi?
Inatakiwa ilikuwa inanilazimu kukaa hiyo nchi, yani kwa mwezi ilikuwa lazima nikae mara 6.
Okay.
Yes, kwa hiyo sasa kwangu mimi kidogo ilikuwa ni ngumu.
Mwezi mmoja unakuwa mara 6 uko pale.
Niko pale.
Mkataba unachukua muda gani?
Hiyo ni siri yangu, imeshakuwa mkataba.
Ni mwaka au miaka miwili?
Huo ni mkataba, ishakuwa ni siri.
Huyu ni manager wako?
Yeah, my manager, yes.
Meneja, za asubuhi, za asubuhi, za jioni, za usiku.
Ngoja lakini, ngoja kwanza meneja. Bwana, Unajua si watu wa Mbezi tunajuana.
Kabisa.
Hapa sisi wote hapa pap. Sasa huyu Mavokali kabla hajasainiwa na WCB alikuwa kai Mbezi.
WCB tena.
Alikuwa kai Mbezi. Kwa alivyosainiwa tu
Mpo hiyo unatoa exclusive hiyo.
za chini.
Za ndichi.
Za ndani kabisa.
Yakapeti kabisa.
Bwana Crispin Mgenge, si unajua naye ni chama letu. Kwa hiyo za ndichi zilizoko ndichi zinaonyesha hivyo live kabisa kwamba Mavokali kabla hajasainiwa WCB alikuwa akai Mbezi. Lakini Nasibu sasa kisha kusain inabidi akuhamisha ulipokuwa akulete Mbezi upigwe na
Kwenye kijiji chake.
Kaa karibu.
kwenye kijiji chake. Bwana unakaa Mbezi sasa hivi, si ndio? Mbezi Beach.
Hapana, sikai Mbezi.
Mbezi Digital.
Kwa kikaa Mbezi jamani, ndio umesainiwa jamani.
Kwa sababu chama liko kule.
Hapana, sikai Mbezi.
Sema Mavokali alikujaga Belle 9 tukamuuliza swali.
Yes.
Tukamwambia kwa nini msanii akihusishwa kusainiwa na WCB watu ni kama wana mind, ni kama mbona Mavokali ilikuwa anatakiwa tu atembee mwenyewe? Mbona alikuwa anahitaji tu managers ambao wana uwezo wa kuforesee, kuangalia ni vitu gani ambavyo apite, kwa sababu ngoma kama Mapopo, Commando, I mean, imeenda viral, tukaenda tuka pressurize kule ma promotion na nini na nini, anahitaji tu watu fulani hivyo kumweka tu sawa. Kwa nini anaenda kuwa chini tena ya WCB? Kwa nini watu wanaihusisha hiyo kwamba yani wewe utapotea, utapagawa?
Unajua mashabiki ujue mtaani tayari wanatamani ujue, Wasafi wanafanya vitu poa, unajua wanafanya muziki mzuri, kuna wasanii wakali sana pale. Mashabiki wanatamani sasa kuona wasanii wengine wakipenetrate without kuwa Wasafi.
Okay.
So hicho kitu ndo mashabiki mara nyingi sana unajua hata ukipitia comment zao, utapotea utafanyaje? So hayo ni mitazamo yao. So wanatazama hivyo na wanaona kwamba bana, tunataka yani mtu kijana mwingine aje awe tofauti, yani asiwepo katika record label, yani asimame aweze kupenetrate. Yeah.
Mavokali una hits ngapi?
Na hits zote.
Hits zote.
Yes.
Kwa kuzitaja ngapi ziko? 5, 10, 20, 7.
Ziko 7. Yes.
Hit boy huyo.
Hits zote.
Yes.
Okay? Na wimbo ambao umeenda viral zaidi ni Commando.
Commando.
Na kabla sijahamia kwako, maana huyu ni mtu muhimu sana. Wimbo wako umefika katika level gani?
Imefika katika level za juu sana, mbali, imefika mbali sana.
Mbali ukimaanisha kuna wasanii wa nje kuna wasanii wa nje labda wamekucheki huko Marekani, umeona ulimpost DJ Khaled, Fat Joe, umefika huko mpaka uka penetrate ukapata baadhi ya phone calls kutoka kwa baadhi ya wasanii wakubwa, DMs ya kukutafuta wewe, labda nani yako imechezwa kwenye sehemu fulani, wimbo wako umetumika sehemu fulani.
Mataifa tofauti.
Umefika wapi exactly?
Naweza nikasema umefika mbali sana, umeweza kunifungulia vitu vingi sana. Tumeweza kuconnect na wasanii tofauti. Na ni wakubwa pia, tumeweza kufanya nao kazi.
Okay.
Yes, na hata hiyo deal ambayo nimesign, so kuwafikia hao watu natakiwa niwepo sehemu fulani niweze kuwafikia.
Okay.
Yes.
All right.
Yeah.
Manager.
Yes.
Mlifikiri nini? Yaani au mliona nini mpaka mkaona kwamba ni bora mchukue uwezo wa nje na sio kumsaidia Mavokali? Mmefanya kazi kubwa. Sidhani hata kama ilikuwa ni kubwa sana. Sidhani kama nyie mlidhani kwamba Commando ingeweza kufika ya viral.
Viral kiasi hicho.
Ulifikiri hivyo? Ulijua kabisa this is going to be a hit song au ulitengeneza tu and you know?
Cha kwanza ni mimi nikifanyaga kazi nafanyaga kwenye beat kali. So kipindi nafanya nilikuwa najua hii ngoma ni kali, ila nilikuwa na wish na tamani iweze kutoka nje sasa iwe kama hivi. Nilikuwa na wish na tamani lakini sikutegemea. So nilikuwa najua hii ni hit song itafanya vizuri, lakini nilikuwa na wish vitu vingine lakini vimetokea.
Ukutegemea. Okay. Mmeenda viral bila record label.
Sure.
Mmeenda viral bila push ya international waters. Yani naweza nikasema hivyo. Yani sio kama mlimtumia mtu mkapanga mpango mkakati wimbo uende viral.
Sure.
Imeenda naturally.
Sure.
Sasa why mlihitaji help ya watu wengine huko nje wakati mliweza bila hao watu?
Unajua kwenye mziki inapokuwa umefanya kitu kikubwa, alafu mtu mkubwa kawa amekiona. So target ni kwamba kumpeleka Mavokali kuwa mkubwa zaidi alivyokuwa sasa hivi. So inapokuja mtu labda msanii mkubwa ameona ile kitu kikubwa pia akataka naye kuongeza nguvu, haina haja kukataa. So kwa sababu sisi tumeona ngoma kubwa na msanii ambaye pia maybe tunafanya naye au tutafanya naye remix ni mkubwa, hamna tatizo.
But I'm not speaking of the remix.
Okay.
Naongelea record label. Mpaka mkaamua kuwa signed. Whatever it is, ni record label hatujajua, mtaweka wazi wenyewe muda ukifika. Kwa nini mmeamua kutumia hiyo nguvu ya nje wakati wimbo Kwenda bila hata msaada wa watu?
Unajua kwenye music msanii kuwa na management sio kitu kibaya, ni kitu kizuri pia. So ilipokuja management ambayo ni ya nje pia, ndio maana sisi hizi ambazo ziko ndani sio kwamba labda tuseme kwamba tuzikubali, lakini ilipokuja ni ile management ambayo ni ya nje na kuna condition ambazo sisi tulikuwa tukizihitaji wao wamefikia, tukaona sio mbaya kufanya nao kazi.
Okay.
Yes.
Una upeo kama manager ya kuweza kulinda Mavokali kwenye hizi contracts.
Sure. Sure.
Upeo unao na elimu hiyo unao ya mziki kwenye signing contracts, umesoma na umeelewa kile ambacho atakipata Mavokali, yani kwamba 60% at least awe anafaidi yeye kuliko ile kampuni.
Sure.
Umeweza kumsaidia na wewe sehemu yako, wewe kipande chako kipo safe.
Kabisa, sure. Kabisa kabisa.
Kwa wewe pia utaendelea kuwa manager wa Mavokali kwenye hiyo contract.
Yeah, kwa sababu mimi na Mavokali tumeanza kufanya kazi muda mrefu. So tunafahamiana. Kwa hiyo inapokuja issue ya mikataba, mimi siko peke yangu na watu ambao pia wako nyuma yetu tunafanya nao kazi pia. So ina maana ile mikataba inapokuja tuna share hii imekaaje, tunajibu kupitia, na hiyo deal imekuja ni muda mrefu. So kama imekuja baada ya nini ya Komando, iko muda mrefu. So ina maana ilipokuja hiyo deal tukajaribu kukaa chini na kuifuatilia kuona inakuwaje. So mpaka tumeisign ina maana tuna 100% kwamba kwetu sisi haina shida.
Nani alitafuta hiyo deal? Ni wewe au ilikuja naturally baada ya wimbo kwenda viral?
Deal ilikuwepo.
Yani out of nowhere?
No, deal ilikuja kwa sababu Mavokali hapo nyuma alikuwa anaachia nyimbo. Kwa hiyo kuna wimbo ambao alikuwa amewachia, ule wimbo ukawa umeenda sana. Kwa hiyo ile watu walivyoona kwamba hii ngoma kaimba nani? Ni nani, wakaanza kumtafuta Mavokali. So ile deal imekuja yenyewe moja kwa moja kwa Mavokali. Kwa hiyo tukawa sasa tumekaa nao chini kuanza kudiscuss mpaka imefikia tu sababu jamani sasa hivi it's okay tufanye nao.
Okay, na mna imani kubwa kwa hiyo record label, kwa sababu kuna kitu ambacho I think wasanii wote wanaweza kuwa na hofu, au sisi mashabiki, kwamba hatutaki Mavokali awe wanaita one hit wonder. Kwamba nyimbo moja imehit ndio imetoka, every other song ambayo inatoka ikawa labda isifanye vizuri kama wimbo wake uliopita. Hiyo ni hofu ambayo ipo kwa mashabiki, lakini pia kwa wasanii.
Sure.
Sasa what if hiyo record deal ambayo mmeisign isiweze kumfikisha Mavokali pale ambapo yeye anataka, na mmesha sign deal na deal za nje ziko tofauti sana na TZ, you have to pay back the money ambayo ipo.
No matter what.
No, yeah. Like you don't play.
Yeah, unajua ndo maana nasema ilipokuja deal tuliangalia hivyo vitu vyote kwamba leo hii Mavokali atakuwa ni mkubwa. What if Mavokali akiwa mdogo itakuwaje kwa upande wetu? So tulipoona, tulipoambia bwana hii issue iko hivi na hivi, kwa ukweli nyinyi imekaaje? Ni sawa, unajua mikataba inatufunga. Lakini mkataba vile vile ukiwa nao makini sana hauwezi kukufunga. Na deal vile vile ambayo amekuja nayo kwa Mavokali, mimi siamini kwamba Mavokali anaweza akaja kuwa msanii ambaye labda babaishaji kutokana na kazi zake anazozifanya, project ambazo tuko nazo mpaka sasa hivi. I'm sure atakuwa msanii mmoja noma sana.
Pwipwi, is it Pwipwi?
Yes, Pwipwi.
Pwipwi.
Yes.
Mmetoa Pwipwi.
Yeah.
Chini ya hiyo management.
Yes.
Chini ya hiyo record deal.
Yes. Yeah.
Ni kazi moja wapo.
Sasa ni kazi moja wapo. Okay? Hiyo kazi mpaka sasa hivi mwelekeo wake ukoje?
Uko poa kwa sababu ukiangalia ngoma imetoka na siku kama ngapi, kama siku ya 5. Lakini mapokezi yamekuwa tofauti. Kwa sababu Komando tuliachia ilichukua muda mrefu kuanza kujibu, lakini hii imeanza kutuonyesha mwanga. So nadhani tuipe muda, alafu tutaona nini ambacho kina happen.
Ikitokea ni mwaka mmoja, miaka miwili na bado Pwipwi ipo kati, utaweza kumrate vipi Mavokali kwenye level za, yani tukisema, unajua Soga alikuuliza swali la muhimu sana Mavokali alivyosema tunaweza tukakuweka kwenye A-list artist, tukimaanisha yani kuna wale wasanii ambao ndani ya miaka 7, ndani ya miaka 10 wamekuwa consistent, bado wako on top of the game. Iwe namba 1, namba 2, hata mwingine akiwa mwaka labda kwa mwaka huu akafall katika namba 3 kwenye mauzo na nini, lakini bado yuko katika ile top list.
Yeah.
Hawajaweza kushuka kwenye kiwango chao cha kutoa kazi na mafanikio na pesa ambazo wanaziingiza. That's why akakuuliza tunaweza tukacategorize kwenye hiyo. Sasa ikapita mwaka mmoja au miaka miwili bado Pwipwi haijaweza kukamata ule upepo ambao Komando umeweza kukamata, utamrate vipi Mavokali? Mtabidi mkae chini mfikirie tactic nyingine au ni vipi?
Mimi nadhani tuipe muda. Kila kitu kinajionyesha. Kitu kizuri huwa akijiongei, kinajionyesha. So tuipe muda.
Mpwa, wewe unaamini kwamba Tanzania sasa hivi kuna watu ambao yani hata kama umetoboa, yani hao hawaepukiki? Yani kwamba wanafanya unachojua, yani pita unapopita, lakini ukitaka uende zaidi watu hao lazima uonane nao.
Kuna watu Amini hiyo naamini.
Unaamini?
Sio tu Tanzania, dunia. Oya.
Didi yule mzee, yani Didi alikuwa amekaaga hivi. Okay.
Puff Daddy.
Yeah, hao watu yani wanakuja wanaondoka, yeye yuko.
Katulia.
Michoro yote anayejua yeye. Yani kunao mamasta, yani lazima dunia nzima, hata kijijini kwako ukienda.
Lazima kuwe na hawa watu.
Oya.
Kuna mjomba fulani.
Meneja, hiyo ndo maybe ilikuwa sababu kwamba ukaangalia ukaona da, sasa msanii wangu tumepambana tumefika hapa.
Yani
Na tunaona kabisa tobo letu lile, lakini sasa kuna watu inabidi tuwaone ili at least watusaidie tupate nguvu ya kwenda. Hicho kitu kilikujia na watu gani walikujia kwa haraka ambao uliona hawa ndo msaada wangu?
Kabisa. Watu ambao walijia kwa haraka. Kwanza naweza kusema kwamba unajua ukimwangalia Mavokali, tukiangalia na wasanii ambao wako Tanzania na East Africa, kila mtu anatamani kufanya kazi iwe kubwa kama ilivyokuwa Komando.
Ndio.
So unapokuwa umekaa wishes zako haiwezi kuwa ikawa ni hapa tu, utawaza mbele zaidi.
Mbele.
So mimi nilivyokaa na yeye tulivyokuwa tunashauriana tufanye kitu gani, tukajaribu kuangalia watu wakubwa ambao wameshafanya vitu vikubwa ili sisi tuweze kufikia kwenye ukubwa ule ambao wao wamefika. Maybe kama huyu kamtaja hapa Didi, of course Didi ni mtu mkubwa sana. Kina Fat Joe wale, yes, wale watu ambao unabidi ukiwa unataka kufanya kitu chako uangalie
Gatekeepers.
Unawacheki.
kwanza wale, yes, wamefanya kitu gani, njia gani ambazo wanapita, so na sisi tupate way hizo hizo au tufate hata kama wanavyofanya wao ili tuweze kwenda mbali zaidi.
Yeah.
Yes.
Tanzania sasa, nani ambaye ulimcheki?
Aha.
Nani ambaye ulimfikiria kwenye kichwa chako kwamba sasa ili twende kule tupite inabidi tupate msaada kutoka kwake?
Kwamba mimi kwa kweli sio muongo, sikumfikiria mtu kabisa.
Kabisa?
Okay.
Kabisa.
Really?
Yes, sure.
Mavokali. Nakumbuka last time tulikutana maeneo ya Masaki, ulikuwa uko karibu sana na Juma Jux by the way.
Biz.
Yes.
Jux ni mshikaji wako?
Sana.
Tujue kuona collab, ushikaji wenu una base kwenye issue gani?
Collab ipo, sasa mipango tu na kutoka. Collab nishafanya na ngoma naye nishafanya naye mbili mpaka sasa.
Okay.
Yes, bado tu kutoka. So Jux ni bro ambaye pia ni mshauri kwa sababu pia ananishauri kama mdogo wake. Yeah.
Unapenda the way Marioo ana prosper sasa hivi kwenye game? Like kuna kitu kina kualert kwenye muziki wako? The way ambavyo Marioo yani ndo anachochora.
For sure, kwa sababu muziki wetu sasa hivi unajua umekuwa ni ushindani sana. Unapomwona mwenzako anafanya kitu kizuri naye lazima basi utakaa chini utatengeneza muziki mzuri uweze kufanya na iwe zaidi. So yeah.
Okay. Mavokali. Mimi nitakuuliza maswali I think manne sijui matatu ambao
Yes. Sawa, okay.
yote hayo.
no, yani kwamba ni jibu moja, yani ni jibu moja hivi. Okay. Nani ambaye unamwangalia ikija kwenye upande wa mziki? Tuanze na sauti. Msanii gani Tanzania ambaye wewe lazima kuna wale role models ambao uko nao? Hiyo ni lazima. Hao wote hizi picha ambazo unaziona, kulikuwa kuna watu ambao walikuwa wanaangalia.
Yeah.
Kisauti, who do you look up to? Chap chap tu. Nataka jibu moja.
Mbosso.
Mbosso, kisauti. Kibiashara?
Kibiashara. Oh.
Kimziki, yani biashara ya mziki.
Biashara ya muziki.
Wakubwa zangu wote wanafanya vizuri. Na watazama wote. Sema mmoja itakuwa ni uongo.
Nani? Yeah, like, lazima kuna yule ambaye ameweza like, man, business wise, music wise, this person, yani hii nyendo zake hizo anazopita huku lazima nini pite ili niweze kufanikiwa.
Yaani kwamba huyu jamaa huyu ni role model huyu.
Oh. Hapa anamweka hali, ana work smart.
Alikiba. Okay. Kimonekano?
Na muonekano hamna. Ni mtu wa kujitafuta sana. Tafuta apinduka muda wote.
Yani hivyo dress code. Dress code. Hivi yani vile ambavyo unaona, yani ile mapigo, picha nini, yani
Ndio unapo drip na nini.
Huyu ni mimi.
huyo ni wewe.
Boy, eh.
Aha, okay. Kwenye personality?
What you mean you say personality?
Personality ni ile, yani sio muonekano, ni ile kila msanii ana tabia mbele ya kamera na nje ya kamera ni vitu viwili tofauti.
Yani muonekano nini? Yani tofauti.
So kuna yule ambaye ana represent mbele, yani akikaa mbele ya kamera yeye ni labda anaweza akawa ni mpole. Unaona TID yuko straightforward. Yani anaweza akaondoka katikati ya interview, anaweza akafanyaje akatoa neno ambalo hutalipenda. That's TID. Ukikutana na Madi Ali Ni watu wawili tofauti. Ukutana na Diamond ni mtu akwambia mimi vijana lazima mfanye kazi nini, yuko positive.
Yeah.
Alikiba atakujibu anachokijisikia yeye kukujibu. Harmonize ndo kabisa, you know my brother, nimepitia vitu vingi sana, yani whatever, kwa kulia, kwa chochote. Personality yako wewe ambao uko nao sasa hivi hapa Mjini FM, ambao unaiongelea, ambao unaionyesha kwa Watanzania, nani ambaye anakuinspire when it comes to that?
Yeah. Diamond.
Time. Mpwa kwako.
Chibudi.
Sawa, inaonekana kwanza hongera bana. Yaani unajua Komando imeenda viewers mpaka sasa hivi milioni 14.
Yeah.
Hapo unajua unaongea kama mpwa sasa.
Yeah, milioni 14 Komando, Mapopo inaenda milioni 6.
Yeah.
Yeah.
Umeelewa eh?
Yeah.
Tuko vizuri yani.
Pwipwi naiombea kwa Mungu, mimi hapa binafsi naiombea.
Yeah, yeah.
Yeah, Amina.
Iende kupiga hata milioni 15.
Absolutely.
Viral.
Ngoma na Jux hizo mbili na zenyewe zipige hata milioni 50 ziende.
Ziende.
Na remix ya Commando wamesema.
Yeah. Iende. Hongera, una gari saizi.
Na yes, na.
Hello.
Mafanikio ya fast. Yaani unajua moja kati ya vitu ambavyo mimi napenda kuambia wazee wenzangu ni kwamba game ya sasa hivi inalipa, sio ile game yetu ambayo ilikuwa inaonekana muziki ni uhuni.
You got crap right here.
Kijana sasa hivi ana kazi zake Mbezi Beach, ana gari, kasainiwa lebo kubwa WCB, wamempa gari na nyumba kabisa,
Yeah.
Nice.
aishi na haina noma.
Makofi kwa Mavokali jamani.
Makofi.
Meneja, piga makofi meneja.
Unaona bwana.
Sijasaidiwa jamani bwana.
Tutoke huko tuzungumzie kwanza hii ngoma yako ya Pwipwi.
Yes.
Umefanya wapi? Naona pia ni kwamba video bado. Video tayari pia.
Video bado.
Video.
Bado.
Bado.
Hiyo video remix.
Oh, hiyo ndio zile ambazo tulisema zile.
Lyric videos.
Za Azkana hizo.
Hanscana by the way hapendi hizi kwa sababu mnamkosesha hela. Anasema wasanii sasa hivi mmekuwa wajanja.
Anasema za bei rahisi.
Mnatoa lyrics afu mnatulia
Natulia.
Mavokali si ana gari, kwa hiyo anaweza kutoka kwenye gari tu pale pale ile video moja hivi, oya pwepe, oya
mnauchuna. Pale pale ana kama
Hamna vitu sasa hivi, vitu vinabadilika.
link kwenye bio.
Huo ni mtazamo wake, vitu vinabadilika. Sasa tumeona hata msanii mkubwa Oxlade ameachia visualizer yake ile video, short video.
Yeah.
Au ukiangalia katoa juzi na siku mbili.
Yeah.
Sasa ile ni nini? Huo ni mtazamo wake.
Sawa, twende kwenye Pwipwi.
Kweli.
Kwanza pwipwi ni nini? Yaani hapo pia na mimi haki ya Mungu. Kwa saa nyingine najiona hivi nazeeka au ni vipi?
Au ni vipi?
Maana kama Kiswahili nimesoma. Nimesoma Kiswahili, yani najua Kiswahili kimenyoka.
Yeah.
Straight.
Pwipwi ni nini?
Kifasaha.
Yaani nilivyoona tu pwipwi.
Kitenzi kivumishi.
Afu inaendana kama na kwikwi.
Yaani achana hivyo nikaanza kuwaza
Yaani
Hapo una connect dot
kitu.
Hicho ni kitenzi kivumishi hicho.
na WCB.
Pwipwi ni nini?
Pwipwi ni naweza nikasema ni mimi natoa jina ambalo nimeliweka kwenye ngoma, ni is like yani pwipwi, yani kama kitu kinapwita pwita, yani kina akitulia.
Kinapita.
Say.
Yes.
Kama kitenesi.
Kama kitu
Kama moyo, moyo, moyo.
Utaniua.
kama moyo yani.
Sasa
Moyo
Hey.
ogopa, huyu katoa ngoma inaitwa Pwipwi, Zuchu na
moyo.
Zuchu mtu kwikwi.
Kwikwi, mwingine atakuja atatoa titi, mwingine ni kiki.
Ili mradi tu.
Yaani BAKITA kama wanasikiliza redio wanasema vijana naharibu sana Kiswahili. Anyway, Pwipwi umesema hivyo kama kitu kinapita kwenye moyo na nini. Umefanya wapi na watu wanaipataje? Tuanzie hapo. Kwa sababu mimi pia natamani, nimesema tamani yangu naotamania nione ikiwa na viewers wengi baada ya muda mchache.
Yeah.
Sawa, inshallah.
Mashabiki wanaipataje?
Mashabiki kwanza wanaipata kwenye platform zangu zote. Zote zinapatikana, na pia nimefanya Nairobi chini ya producer Motif Didon.
Okay.
Yes.
Movement hizo.
Na support yako Nairobi ikoje?
Ni kubwa sana. Na Nairobi pia nimegundua ni wana support sana muziki wa nyumbani huku Tanzania.
Yeah.
Nairobi amenipokea vizuri. Support ni kubwa sana kuanzia kwenye radio mpaka kwenye maclubs nini, ya muziki unalia.
Yeah.
Yeah.
Mpo sasa hivi ukijichanganya tu Instagram ukampost tu Mavokali, wanakuja wale watu kutoka nje wale. Hi, who is the artist? What's the song? Unajua, yani vitu vya kawaida sana. Mimi nilikuwa nataka uzungumze kitu kimoja tu. Maybe inaweza kawa faida kwa watu wengine pia. Tunaona situation ambayo ilimtokea Stone, right? Wakati unasikia zile movement, kuna watu sisi wengine kama watangazaji tulikuwa tunaona sasa jamaa future yake itakuwaje? Mbona kama vitu havijakaa tu sawa? Tunataka tujue kwa upande wa wasanii wenzake ambao mmetoka katika kipindi kinachofanana fanana, by the way, kitu gani unaweza kumzungumzia bwana Stone?
Obvious naweza nisiongee sana, lakini mimi kama msanii Naumia, inaniuma, unajua kuona kijana mwenzangu yani mambo kidogo akiwa maybe hapo tofauti. So kwangu mimi sijisikii poa, acha tu niliweke hivyo. Yeah, lakini sijisikii poa.
Ulikuwa una gari kabla hujaanza muziki?
Hapana.
Okay? Sasa nataka umsaidie underground ambaye anakusikiliza sasa hivi. Kwa yani accumulation mpaka ukawa na uwezo wa kununua gari, simu kali, drip kali. Imetokana na nini? Ni shows, yes, ananukia by the
Anavaa vizuri, ananukia vizuri.
By the way, utuli
way.
Bwana,
Ananukia sana.
uliopatikana humu ndani ni kwa sababu ya
yani
Yeah.
Mavokali, ni kwa hisani.
ni kidogo hapa anashindana na Mimi Mars.
Mimi Mars.
Kidogo anashindana hapo.
Watu ambao wamekuja wakatuharibia pua zetu.
Wakatuachia harufu zao.
Sasa nataka utuelezee ni vipi ulipata mchongo wa tour, I mean nini, show au ni collection ya Boomplay na hizi digital platforms, ya hela ambayo umeipata na ambayo imekusaidia, sijui collection kutoka Ziki muziki, is it Ziki?
Ziki.
Ziki. Yeah. Hivyo embu nataka tu kuelewa, yani mpaka umeweza kununua gari au usikute daddy mami, you know, akakuzawadia kwa kazi nzuri.
Hamna, huu mziki huu. Mziki hizi naweza nikasema ni matunda kwenye digital platform, so tumeuza mziki, unaweza kutupa kidogo sumni, ya naweza kusema kwenye digital platform ya.
Yeah. Yeah. Ndio ikakusaidia huko accumulate hizo zote ukaweza kununua gari.
Sio ndo ukijumlisha kote kwa same, baadhi tu nilichukua. Kwenye platform baadhi nikachukua.
Baadhi ukaweza kununua gari. Okay, that's nice.
Mbwa tuimbe mbwa.
Ngoja.
Mimi naanza kuimba wanangu, kesho collab na Mavokali.
Lazima liende.
Na lazima liende.
Sasa hivi promoter akikuhitaji kwenye show, kiasi gani unaweza ukatamani ulipwe?
Sema promoter atakimbia bwana. Hii ya kawaida.
Huh?
Hamna wengine unajua sana, huyu mtoto bwana. Naomba swali ajibie manager.
Ni
Eti manager.
Kiwango chetu.
same story. Unajua promoter ukishaanza kuwapa numbers ambazo unajua kabisa hatuwezi kumfikia Mavokali, utaogopa kumfuata Mavokali. Waje kwa Mavokali. Sisi hatuna ile kwamba kwa sababu tukisema milioni 50, 60 inakuwa kwetu.
Meneja wa Zuchu aliweka wazi kwamba bwana sisi Zuchu sijui milioni 20 or something alisema ndio unaweza kumpata Zuchu, aliweka wazi, lakini na bado Zuchu anapata shows
Yeah.
Sure.
like every month.
Sure. Lakini
Sasa kwa nini nyie msiseme kuweza kuset standard ya Mavokali?
no, unajua tukisema Zuchu Mavokali ni watu wawili tofauti. Alafu tukimsema Mavokali milioni 100, Zuchu labda milioni 30, ni wao wamesema. Sisi yetu sisi ni ya kwetu, inabaki kuwa kwetu. So promoter atafute tu, sisi hatutaji namba tu kwa
Zuchu na Mavokali wana tofauti gani?
Zuchu. Yani no, so nikizungumzia kwenye utofauti namaanisha kwamba wote ni wasanii, lakini kila mtu ana conditions zake.
Okay.
Yes.
Noma sana.
Okay, na conditions hatuwezi tukazijua.
Yeah, sisi tuko private sana.
Aha, okay.
Yeah.
Lakini kuna uwezo wa ku rate net worth ya Mavokali sasa hivi?
Kwa sasa hivi.
Kwenye bei ngapi?
Kila msanii ana net worth. Hata sisi ambao tuko hapa tuna net worth kwa sababu hatuko kwenye umaarufu na hatuwezi tukajiweka, lakini ukimwongelea Alikiba ana net worth. Yani you can say msanii is worth this much.
Yeah.
Diamond, Harmonize, same same, Marioo, Jux, Ommy Dimpoz, wote hawa wana net worth. Sasa hivi tunaweza tukamrate Mavokali kwenye net worth ngapi hapo?
Mavokali.
Nadhani hizo hizo kwa wasanii wengine pia Mavokali amefika huko huko.
Amefika wapi?
Tunamgusia gusia.
Huko huko amefika huko kina Zuchu, kina Jux, kina Diamond amefika huko.
Oh, okay. All right. Kwa msanii pia apart from net worth, net worth, yani kwa mtu kupewa net worth inahusiana pia na jinsi mauzo yako yalivyo na nini, lakini assets ambazo uko nazo. Assets ambazo anazo Mavokali ni zipi ambazo tunaweza tukasema zinafananiana na hao wasanii wakubwa katika net worth?
Mimi nadhani wajibu Mavokali sababu hizo ni vitu vyake yeye mwenyewe.
Okay, Mavokali. What assets do you have? Kimuuliza Diamond atakwambia na kampuni WCB Wasafi, ana label, WCB label, ana vitu vingi sana, anapata my endorsements ya ma billions and billions of money.
Shazi, shazi, shazi.
So ukisema kwamba his net worth yake ni kubwa na anavyosema kwamba mimi ni tajiri, mimi ni mzuri na pesa.
We understand.
We understand. Mavokali, wewe umeinvest kwenye nini to a point kwamba tunaweza kusema kwamba net worth yako pia inaweza kaendana na kina Diamond na Alikiba na Harmonize and the rest?
Labda mimi nikuulize, what the meaning of net worth?
Net worth ni thamani ya msanii.
Thamani.
Yes, ukimwongelea tuseme kama I think Jay-Z right now is 1 point something
Jay-Z ilikuwa
Yaani
billion.
updated juzi, imekuwa 2B.
Yeah, juzi. 2 billion and so.
unajua kibongobongo
Yeah.
Yeah.
ni ngumu kugundua
Yeah.
Yeah, I know.
viwango vya watu kwa sababu huwa haviweki wazi.
Oh yeah.
Yeah.
Lakini kiakili tu ya haraka haraka, kwa sababu pia watu wengi huwa tujui nini watu wanakimiliki.
Yeah.
Mfano juzi
Yeah.
Yeah.
Alikiba ndio kaibuka akasema kwamba kumbe huwa anafanya kilimo,
Ni mkulima.
Imagine.
lakini hakuna mtu aliyekuwa anajua miaka
Yeah.
Yote hiyo.
yote kama alikuwa anafanya.
Yote hiyo.
So ni vile vitu ambavyo unavimiliki ukivijumlisha ndio unaiona thamani.
Noma sana. Yeah. Sema kwa Tanzania ni ngumu sana, ni ngumu.
Kwa Tanzania ngumu sana.
Mavokali?
Ya ngumu, lakini anaweza akatuambia labda mimi bwana huwezi jua mimi nimeinvest kwenye hiki na hiki na hiki, hela yangu tu haikai.
Atatudanganya Mavokali.
Anaweza akasema sitaki kuongea, nijibu.
Mavokali. Wakati unafanya remix ya Commando,
Yes.
nani alimbeba mwenzake? Yaani Rayvanny? Yaani Rayvanny amekubeba wewe au wewe umembeba Rayvanny by that time inatoka?
Pale tumebebana wote. Kwa sababu gani?
Hamwezi kubebana.
Acha nikwambie sasa kwa sababu gani. Kwa sababu gani tumebebana wote? Rayvanny anafanya remix ile goma tayari watu wanalijua, lakini wengine wanajua mtoto sio mbongo. Kwa tayari watu walikuwa wanajua lili goma gani.
Okay.
Yes, na wengine ambao walikuwa walifahamu Rayvanny akanibebea pale. Kwa hapa tumebebana.
Okay. Faida gani umepata wewe?
Fan base imeongezeka kwenye remix ya Rayvanny.
Kwenye hili.
Naweza nikasema fan base. Sababu remix unapofanya na msanii mwenzako mnachoibiana zaidi ni fan base. Unachofanya wewe umwibie ya kuibia. Kwa hiyo kuna mashabiki wake ambao mimi kwangu wamekuja. Kwa hiyo nikasema hapo nime increase fan base. Yeah.
Kibiashara.
Bwana.
Kwa ina maana kwamba unafanya tena remix nyingine ya pili na msanii mwingine.
Kibiashara yes. Hiyo remix sio ya pili. Kuna remix ndani ziko 4 hazijatoka.
Remix 4 za
4.
4 za Commando.
Commando.
So tuliziacha hizi kwanza ziende yenyewe na remix hii. So kuna remix nyingine inakuja tumefanya na msanii mkubwa. So we just waiting for it.
Kutoka Afrika au Marekani?
So Africa, kutoka Europe.
Marekani, Europe.
Yes.
Europe.
Ah, safi. Kwa hiyo inaweza kawa UK. Okay, sawa.
Okay, yawezekana.
Sawa, sio maswali ya mieyusho, lakini mimi huwa naassume kwamba kuna wasanii pia wadogo wanasikiliza.
Yeah.
Yes.
Pesa yako ya kwanza ya muziki kuipata ambayo ilikuwa ni nyingi, unakumbuka ilikuwa ni shilingi ngapi na ulipataje?
Pesa yangu ya kwanza kuipata nyingi ya kwenye muziki ilikuwa ni milioni 4. Ilikuwa milioni 4.
Ilikuwa ni ya nini?
Yes, ilikuwa nimefanya tangazo muda sana. So hii ni pesa yangu ya kwanza ambayo sifahamiki, lakini kuna watu waliniamini wakanipeleka kwenye kampuni fulani ya kufanya matangazo, nikapewa milioni 4 kwa sababu tangazo lilikuwa ni la kuimba, so nikanyoosha. Yule bosi akalipenda akanipa hela. Ndio pesa yangu ya kwanza kabisa, ndio kanifanya mimi nichukue hela niende kupanga kigeto nini hiyo Mbagala. Ni pesa yangu ya kwanza kabisa.
Okay.
Yeah.
Sawa. Unakumbuka kwenye maisha yako umewahi kukataliwa na mwanamke yote?
Na hiyo ipo eh.
Unamkumbuka na umeshawahi kuonana baada ya kuwa star?
Hapana, sije kuona naye.
Nitamani kumuuliza anajisikiaje. Jina unakumbuka?
Ni yake silikumbuki.
Ah, Mavokali, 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 Mavokali.
Mimi walionikataa wote majina ninayo na umri wangu.
Labda Sogi, badilisha swali. Who is the love of your life?
My mom.
Achana na mama. Sogi, kuna ule msichana ambaye hiyo ipo kwa kila binadamu. Yaani ukiulizwa mwanamke ambaye umeshawahi kumpenda, hata kama umeoa, lakini kuna ile aisewi mwanamke nilimpenda. Who is she?
Au Zuena.
Yupo. Mwanamke ambaye Mavokali, yani she's still here. Yani ni mwanamke ambaye yani bado yuko kwenye moyo wako, kwenye damu yako, kwenye akili yako, anakuchanganya in one way or the other. Yupo. Do you have the love of your life with you?
Do. Hivyo vingine vya siri jamani.
No, tunasema tu ndio au hapana. Hatutaki kujua jina, sura ni.
Hayupo.
Hayupo.
Hayupo bado kwa hujapenda.
Yaani wewe una mahusiano sasa hivi?
Sasa hapo tunaelekea huko sasa.
Hizi tu sisi mi single. Mi sasa hivi mishangazi ndo vitu vyangu. Hey, mimi nimeweka wazi. Wewe ndugu yangu
Kacheka.
au ndo chama changu pia nikitengeneze nikikuze ili na wewe uje kwa katibu mkuu.
Kikuingia watu wa katibu tu ndani.
Watu waje.
Wanachama wawe wengi.
Wanachama wengi Mavokali ni kusaini.
Ni saini ndugu yangu, niko tayari.
Kamishna.
Mavokali, utatoka na star mwenzako?
Naam?
Unaweza kutoka na star mwenzako?
Na hapana siwezi.
Kwa utatoka na mwanamke wa aina gani?
Ambaye hajulikani kabisa.
Na awe vipi? Maana wenyewe mnaweza kasema mimi mwanamke wangu lazima awe chupa chupa, ni kisu kisu.
No.
Yaani awe wa kawaida. Awe aweje?
Yani
Yaani unajua kuna mwingine napenda mpole awe.
maybe cha kwanza awe na hofu ya Mungu, sababu ukiwa na hofu ya Mungu vingine vyote vitafuata. Ukiwa na hofu ya Mungu tabia nzuri utakuwa nayo. Yeah, hofu ya Mungu sio ni maji.
Sura ni majaliwa.
Huwezi kuna watu unaweza kuwa ulimpendaga mtoto mkali lakini sasa kwa sababu utakuja kumuoa lakini utakuja kumpata tofauti.
Utasikia bana, unataka kuoa mwanamke
Kwa hiyo
So nataka kuvaa.
mwenye akili. Mwanamke mwenye akili uzae watoto, waharibu watoto, tafuta mwanamke mzuri.
Bwana tunamaliza, lakini mimi naomba nisisitize zaidi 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 kwa msikilizaji ambaye anasikiliza redio hivi sasa.
Ndio. Yes sir.
Mimi wasimuumini sana kuona wasanii ni watano ni sita tu kwenye nchi, au sio?
Yeah.
Huwa natamani watoe support kwa kila msanii ili mradi shazi liwe kubwa, ni shazi liwe nyomi, kama tunavyoona wa Nigeria, huyu akichomoka anachomoa na wengine na wengine na wengine, afu wanatapakaa duniani wanafanya vitu.
Nyomi. Yeah.
Yaani natamani tuende hivyo, au sio?
Up.
Yeah.
So Mavokali, asante sana kwa kufika. Si tunatamani next time ukija hapa, yani uje, yani uwe mkubwa zaidi afu
asante sana.
Yeah.
unyanyue na wengine.
Yeah.
Unapatikanaje YouTube yako inaitwaje na nini? Wakati huo mimi nikimaliza na pwipwi hapa. Maana kipwipwi yani
Ni nice.
Mimi utaweza kunipata kwenye platform zangu kuanzia Instagram na kwingine kote natumia Mavokali, ila kwenye Instagram natumia Mavokali underscore. YouTube utanipata kama Mavokali, na kwenye platform zangu nyingine zozote zile zilizobakia ni Mavokali. Yeah.
Okay.
Nice. Meneja, chochote maybe.
Yes.
Sio ukasema meneja tupewe nafasi.
No, Watanzania
Mameneja tunaonewa.
Be tunabaniwa, tunaonewa.
kitu kikubwa ni kwamba Watanzania wasapoti muziki mzuri, waendelee kumsupport Mavokali na wasanii wengine ambao wanafanya vizuri.
Okay.
Yes.
Thank you bana. Thanks for your time. Endelea kumpush Mavokali.
Thank you so much.
Mikataba someni wanangu. Mkiona hamuelewi leteni kiwandani tunaijadili hapa.
Yeah, sure.
Tutawasaidia.
Tutawasaidia.
Ilikuwa poa sana. Yule pale ni Suzette Mackenzie, bonge la toto.
Yes sir. Yes sir.
Yule pale ni Dasiri Boy in charge, lakini muite commissioner.
Charge. Commission.
Oh yeah.
Yule pale Mavokali na yule pale meneja wake. Alafu kwenye kimeo chetu yani kuna kijitu yani kina kipwipwi hivi.
Kinapwita, yani kinapwita.
Hii hapa kuwatakia nao siku mwema. Kesho pia ni siku.
Good night everybody.
Ai.